Mimi naamini wengi wananifahamu. Mimi naitwa Hassan Nyalile, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Momba.
Asante. Kuna sehemu huko sisi tulikuwa katika pitapita yetu tumekutana na kitu ambacho kimeanza sasa. Kuna mtu ambaye alikuwa Chadema amehamia CCM. Nadhani taarifa hizi utakuwa unazo. Tuzungumzia kwa uchache.
Kama katibu mwenezi taarifa hizi lazima niwe nazo. Kuna mgombea, sio mtu tu, alikuwa ni mgombea. Alipitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na alichukua fomu, lakini baada ya kuchukua fomu akatafakari, akaona kwa nini ashindane na Magufuli? Kwa nini ashindane na sera za CCM ambazo wananchi wanaona zinatekelezeka? Akaamua kusalimisha, akasalenda, akaachia hiyo nafasi, lakini akaamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili ashirikiane na wananchi wote kuleta maendeleo.
Katibu, mimi najua niko hapa ni mahali sahihi sana. Nafahamu wewe ni mtu mkubwa kweli kweli. Kuna maswali ambayo nahisi yalikosa majibu huko, lakini kwako nitapata majibu. Wengi wanasema si kwa sababu watu wanapenda tu kuhama tu, yani kuna kitu ambacho Chama cha Mapinduzi kimefanya mpaka watu sasa wamepata hofu, wanaona hapana bana, bora mimi niende tu CCM. Kuwa Chadema sasa hivi ni sawa na kutembea kitu fulani ambacho serikali huenda imekataza.
Okay, Chama cha Mapinduzi kwanza tunahubiri maendeleo ya kweli na maendeleo ambayo yanaonekana watu wanayaona. Kwa sasa hivi hatuna nafasi ya kuwadanganya watu kwa sababu watu wanaoongozwa sasa ni watu ambao wanauelewa na upeo mkubwa. Kwa hiyo wameona haya ni mambo ya ukweli. Lakini isitoshe, mbali na hapo, na mimi niwaombe wale wote wanaogombea kupitia vyama vingine hawatashinda. Tunasema haya kwa sababu tuna uhakika. Kwanza walipuuzia zoezi zima la kujiandikisha. Sisi CCM 100% waliojiandikisha wote kwenye vituo ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wagombea na wao linawaingia akilini hilo, wanaona atakwenda kushindana na nani? Nani atampigia kura wakati watu wake hawakujiandikisha? Kwa hiyo kwenye zoezi la kujiandikisha Chama cha Mapinduzi tumefanya kwa 100% na tunaamini kwa matokeo hayo tu ya kujiandikisha CCM tunakwenda kushinda.
Lakini kuna jambo jingine wanasema mbinu zile za Chama cha Mapinduzi ni nyingi kweli kweli, na sasa wanasema ni mbinu kama ya ngapi ambayo mmeitumia hii mpaka watu hawajajitokeza kwenda kujiandikisha. Lakini pia kuna changamoto nyingi za wagombea upande wa vyama pinzani, wanalalamika sana, wanasema kuna fitina ambazo wanafanyiwa na watendaji. Hili lina ukweli kiasi gani?
Kwanza sio kweli. Katika uchaguzi, mbinu za uchaguzi ni kujiandikisha, kujaza fomu, kugombea, kufanya kampeni, kuwashawishi watu, watu wa kuamini. Hizo ndio mbinu. Lakini vinginevyo hakuna mbinu ya aina nyingine yeyote. Lakini pia mimi niwakumbushe watu wa vyama vingine hasa vya upinzani huwa hawaamini katika kufuata sheria. Wao wanaamini wakifanya vurugu, wakifanya fujo, wao ndio wanaamini kwamba wanaweza wakashinda. Lakini kwa uchaguzi wa sasa umekaa tofauti kabisa. Mchakato wowote wa uchaguzi uko kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu zetu hao wafuate tu sheria. Utakuta wanakwenda kwenye vituo kuchukua tu fomu, wanaleta vurugu mpaka watukane watu, wamtukane pale afisa mtendaji. Hiyo yote inatoka wapi? Kwani usifike tu pale wewe ukaomba tu fomu yako kupitia chama chako, ukajaza, ukasaini, ukapewa, ukaondoka. Mpaka uanze vitisho kwamba tutawapiga, sijui tutafanyaje, tutawachoma. Serikali hii sio ile ya miaka hiyo ya watu kutishika, unawatishia watu, unaona wataweza kuogopa, watafanyaje? Na sisi tunawatahadharisha mgombea yeyote wa CCM atakayepata matatizo, yeyote yule, yeyote yule. Sisi tumeapa wagombea wote wanaogombea vyama vya upinzani wahame na wataondoka Tunduma. Kwa sababu hatutakubali sasa hivi kuendelea kuwa na siasa za vitisho, kutishana watu. Tukatishane kwa hoja, wananchi wazielewe hoja tunazozisema, sio kutishiana maisha.
Watu wengi hapo ndo wanapoogopa kwamba CCM sasa hivi mmeamua sasa kwamba yani kitakachokuwa ndo kiwe hicho hicho badala ya kwamba tutaenda kupiga kura. Ikoje hii? Maana naona hapo sasa ndo umeamua kusema kwamba sisi kitakavyokuwa ndo hivyo, lazima tushinde. Unahisi miaka mingine ilikuweje? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi tunafahamu kwa Tunduma huenda ilikuwa ni mitaa michache sana ambayo ilikuwa kinaongoza Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sasa mnasema mitaa yote itaenda CCM, wakati mitaa hiyo mingi asilimia kubwa ilikuwa Chadema.
Hapo mwanzo ilikuwaje na sasa hivi utofauti wake uko wapi?
Baada ya uchaguzi wa 2015 2014, kama chama tulifanya tathmini ya kwa nini tumeanguka.
Okay.
Baada ya kufanya tathmini tukabaini makosa na matatizo mbalimbali ambayo yalisababisha kuangusha. Baada ya muda huo tulichokifanya sisi ni kuanza kurekebisha yale makosa ambayo tunaamini kwa makosa haya ndiyo yalifikia sisi tukaanguka. Na mpaka leo nazungumza na wewe, yale matatizo yote tulikwisha kuyarekebisha.
Okay.
Na kwa taswira hiyo yenyewe mnaona kwa wananchi huko, na ndio maana utaona kila siku watu wanarudi wanakuja CCM. Tayari CCM imeshakuwa na mvuto, CCM inapendwa, tumeshajirekebisha, na ndio maana tunaposema tunakwenda kushinda tuna uhakika na ushindi wetu. Sasa wale wote wanaotaka kuvuruga vuruga ili tusishinde, tusifanyeje na nini na nini, hatutakubaliana nao. Na kwa kupitia hili mimi hapa ni vyombo vya ulinzi na usalama vyote vitofautishe sana kati ya vurugu, uhalifu na uchaguzi. Ni vitu ambavyo haviendani, ni tofauti kabisa. Watu wasitumie kufanya vurugu au kufanya uhalifu kwa kusingizia ni uchaguzi. Sijui kuchoma nyumba za watu, ule ni uhalifu, wala havihusiani na uchaguzi. Kupiga watu ni uhalifu, hauhusiani na uchaguzi. Masuala ya uchaguzi yanahusiana na masuala ya kisheria tu, wafuate sheria za uchaguzi. Kwa hiyo vyombo, mtu yoyote tutakayemuona na wananchi hapa watakayemuona mtu yoyote anahatarisha amani ya watu au anahatarisha usalama baadhi ya watu, tumripoti mara moja kwenye vyombo ili aweze kutiwa nguvuni.
Asante sana. Katibu, ndo tuna muda wetu umetutupa mkono, ndo tunamaliza hivyo. Ungemwambia kitu mtazamaji wa DSS TV yule ambaye anatazama sasa, lakini kuna wengine ambao wanatamani kufanya kama kilichofanyika leo, kwa maana ya kwamba mtu naye anatamani kuja CCM, lakini kuna mwingine pia huenda mwana CCM anatamani kwenda Chadema, hebu au chama kingine, si Chadema tu, lakini anatamani kutoka CCM aende huko. Wewe semea upande wako wa Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kwa sasa hivi hakuna mwana CCM anaweza akatamani kutoka CCM akaenda chama kingine, isipokuwa watu wengi na viongozi wengi wanatamani kutoka waliko kuja CCM. Na sisi tunachuja, tunachagua, hatupokei tu kila mtu. Kuna baadhi ya wengine tunawakatalia kwa mienendo yao na tabia zao, tunawaambia wewe hapana kujiunga na CCM, usubirie mpaka utakapojirekebisha. Lakini kwa wengine wote wanaotaka kujiunga na CCM tumefungua dirisha hilo, mlango uko wazi, wakaribie. Na hata kama walishagombea wala wasiwe na hofu, hakuna mtu wa kuwatisha kama hawa walioonesha nia. Na yupo mwingine yuko Chiwezi pale, walishaonesha nia, wameamua kuachana napo. Ni uhuru wake mtu, wala asitishwe wala asibabaishwe. Na yoyote atakaye wagusagusa hawa na kuwababaisha, tumeshawaambia watatupa mawasiliano mara moja.
Ina maana atakuwa ameigusa CCM, sio yule mtu.
Yaani watakuwa wamegusa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi tunaoongea ndio si hapa. Ukigusa huku lazima utanasa tu mzee.
Na sasa hivi wanakuambia bora ufanye ukosee serikalini lakini usikosee Chama cha Mapinduzi.
Kabisa kabisa. Bora yani huko ukiharibu serikali unaweza kukurumia, sio sisi. Kwa sababu tumetumia gharama kubwa sana kuweza kujenga hii base ya wananchi kutuamini CCM. Alafu ikaja kavurugwa tu na mtu mmoja, lazima yeye tuamvuruga yeye.
Asante. Niseme asante kwa muda wako na nashukuru sana.
Nashukuru, mchana mwema.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, nilikuwa na katibu mwenezi.
Utume hiyo.
Unaona maneno ambayo ameyasema hapa. Nadhani kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Ulikuwa nami Sadik Sanga nyuma ya kamera, uko na Tito Barama. Usisahau kulike na kucomment na kusubscribe channel hii pendwa ya DSS TV. Asante.
Pata huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.